Waliniingisha tu kwa gari, wakanidunga shindano, so sikuona kitu yoyote.
Ukaenda blackout.
Eh.
Okay, so wewe ulikuja kujishtukia ukiwa wapi?
Nilishtukia tu nikiwa dark place, yenye sijui.
Hivyo tu. Ulikuwa unateswa ama ulikuwa sawa? Ndio kitu ya kwanza, but actually ndio hapo umegongwa. Walikuwa wanakuumiza sana ama vipi? Ama wao walikuambia nini walikuwa wanakitaka kutoka kwako ndio maana wakakukidnap na kufanyia hivyo?
Wakati nilikuwa huko walikuwa wananitesa sana, kunigonga gonga, so wakaniumiza. Nimeumiaumia sana.
Hello, hello, what's up guys? Again, it's Levin ndani ya Levyne TV kama kawaida. So guys, today niko hapa na another episode. So actually kuna msee alikuwa amekidnapiwa na nashukuru ameweza kupatikana. So ndio maana nimemtafuta hapa. Najua it may be shocking, mnaweza shindwa kunaendanga vipi. Like this guy was kidnapped. I think ni bro ya Willy kama mnakumbuka. Someday alikuanga na John kwa barabara wakitembea na akakuwa kidnapped. So the good thing ni jana ameweza kupatikana. So today nika plan nikaenda hadi kwao so that we can talk, like nijue what happened na kulienda vipi. So guys, if you are new here, kindly subscribe, na kuna wale wanakuanga returning subscribers na bado hawaja subscribe, so kindly click the notification bell and also subscribe and also like, na pia unaweza tupa comment hapo chini so that I can see on what to do, na maybe kama hujawatch hizo ma episodes zingine kutoka hapo chini, kindly fuatilia. So this episode nimepata huyu jamaa, so nikaamua nimleta hapa atuelezee on what happened. Juu sio kwa kuuliza like bro ya Willy aliweza kupatikana, bro ya Willy aliweza kupatikana, nikamwambia but jana the report imenifikia like ameweza kupatikana, so ndio maana nimefika hadi kwao so that nijue anaendelea vipi. Hey, sasa ukoaje?
Poa, niko poa.
Ulikuwa kidnapped na jana imetokea like umeweza kupatikana. So unajua wasee wako hapa nje wanashindwa like kuli happen vipi, kulianza vipi, penye ulienda kulienda vipi, cause tumekuwa ukitafuta, imechukua sometimes kutafuta na hadi sasa tukuja kupata. So what happened? Unaweza waambia like what happened?
Tulikuwa kwa barabara na John, so tulikuwa matembezi tembezi kiasi.
Naona by the way umeumia sana. Umeumia hapa. Na hapa pia naona umevimba sana.
Nimeumia.
Camera unaweza zoom. Naona umeumia sana hapa. Alafu na place nyingine umeumia juu kwa mguu, niambia pia umeumia kwa mguu. Unaweza fungua? Unaweza fungua tu, fungua tu hivi uone.
Nimeumia sana.
Fungua tu hapo hivi chini tuone. Vuruta tu uone. Cameraman unaweza zoom. Vuruta tu. Hapo hivyo. Hapo umeumia hivyo. Sasa unaweza rudisha tu. Pole pole. So guys, mkiweza kuangalia hapo ameumia sana hapo chini kwa mguu, meangalia. So this guy actually was kidnapped na alipotea. Na ndo actually jana amepatikana, nikapigiwa simu like ulikuwa unaitonga nani, unaweza kukumbusha jina lako?
Derek.
Derek. Yeah, Derek ama Teddy ndo alikuwa brother ya Willy. So ndo nataka nimpatie atuelezee venye kulienda on what happened hadi akawa kidnapped until akaweza kutoka huko jana na tuko na yeye hapa. Yeah, so tuambie what happened. Mlikuwa na rafiki yako unasema John kwa barabara, si ndio?
Yeah.
Okay, what happened?
Tulikuwa na John matembezi tembezi kiasi. So tukiwa matembezi hivi tukashtukia wazee wengine hapo wamejifunika hadi uso, wakatuvamia. So all of a sudden John akaepa, so mimi wakanifikia wakanichukua.
So nikuulize, that time mlikuwa mnatoka wapi?
Tutoka matembezi tu.
Matembezi.
Yeah.
Unajua John yeye alikuwa ananiambia like mlikuwa mmeenda kwa police station kureport Milly ndio mkakuwa kidnapped. Ni ukweli ama like alikuwa anasema kitu different?
Ndio tulienda kwa police station tukaripoti. After saa kuripoti ndio tulikuwa tunatembea hivi tukirudi nyumbani. Sawa, tukafika hapo kwa njia before tufike home, so tukapata wazee wamejifunika wakatuvamia. So mimi sikupata nafasi ya kuhepa, lakini juu saa akahepa, mi wakanichukua.
Unajua the first thing, kuna video niliona that video like ndio hapo place mlikuwa mkidnapped. Hata hiyo video niliona kuna msee alifika kurecord na akaniletea. There were people, watu walikuwa hapo, na mbona hao watu hawakusaidia?
Sijui mbona hawakusaidia.
Hujui mbona hawakusaidia? So after ulikuwa kidnapped, John yeye alijaribu kupiga nduru, like apige nduru na kidnapiwa ama alinyamaza yeye?
Alipiga nduru lakini yeye alikuwa anapiga nduru akitoroka.
Yeye alipiga nduru akiepa. Wow, so after ulikuwa kidnapped, walikupoint na gari, walileta gari ingine wakakubeba ama kulienda vipi, ama walienda na gari ulikuwa nayo?
Kwanza walionyesha hiyo gari bunduki. So wakaniambia nyamaza usipige nduru. Ndio gari ikatoka nyuma nayo walikuwa nayo, wakanieka ndani, so wakanichukua.
Mkaenda na wao hivyo sasa. So actually place alikuchukua unaweza kuwa unaijua ama alikufanya vipi? Uliona like ukibebwa place alikuchukua, uliona place ulikuwa unaenda?
Ukuona? Hapana. Waliniingisha tu kwa gari, wakanidunga shindano. So sikuona kitu yoyote.
Ukaenda blackout. Okay, so wewe ulikuja kujishtukia ukiwa wapi?
Nilishtukia tu nikiwa dark place. Yenye sijui.
Hivyo tu. Okay, so wewe peke yako unakumbuka umekaa huko for how long? Ama ni sisi tunaweza kukumbusha, ama ukiwa huko ulikuwa conscious, like ulikuwa unajua what was happening?
Hapana, sikuwa najua.
Okay, unajua actually since that time kumekuwa it's like 2 weeks ukiwa huko.
2 weeks.
Na yeah, ni 2 weeks. So those time ukiwa huko ulikuwa unateswa ama ulikuwa sawa? Unajua kitu ya kwanza, but actually no, ndio hapo umegongwa. Walikuwa wanakuumiza sana ama vipi? Ama wao walikuambia nini walikuwa wanakitaka kutoka kwako ndio maana wakakukidnap na kufanyia hivyo?
Wakati nilikuwa huko, walikuwa wananitesa sana, kunigonga gonga, so wakaniumiza. Nimeumia sana.
So nikuulize, walikuambia nini wanataka kutoka kwako? Wakikutesa walikuambia walikuwa wanataka nini kutoka kwako?
Kwa kutoka kwangu, hawakuniambia kitu walikuwa wanataka kutoka kwangu.
So actually mi kitu nashuku which may be connected to your case ni about your brother, si ndio? Brother yako umejua anaendelea vipi? Unajua kitu ya kwanza tu kumwambia like umekidnapiwa. So for now amejua like ulikuwa kidnapped ama bado hajajua bado?
Hajajua, bado hajajua.
Hajajua bado. So according to you, unaona is it a good thing tumwambie like ulikuwa kidnapped ama tunyamazie hivyo? Juu niliongeanga na beshte ile siku hospitali akaniambia kwa amemwambia story zako. So after kuniambia tusimwambie ni juu ya tutamkosa another stress, but sasa umepatikana. Mbona isikuwa wise thing like kumwambia? Unajua pia anaweza kuwa anajua the reason, anaweza tusaidia tuweze kujua what was happening.
Saa juu sasa hii nimekuja, lazima tumwambie ajue kuliendaje.
Iliendaje? Okay, so turudi huko place ulikuwa kidnapped. Ulikuwa able kuona like ni wasee gani walikuwa huko, ni wasee gani walikuwa huko, nini nini? Uliweza kuona mtu yote?
Sikuona mtu yoyote juu walikuwa wamejifunika, walikuwa tu wameacha tu macho pekee. Ilikuwa dark place.
Ilikuwa dark place. So unasema walikuwa wamejifunika, au kubahatika kuona mtu yoyote? Naona hapo unatoka damu, burudisha hivi. Hizo vitu au kuwekea vitu zinashika poa. So ulifika kuona mtu yoyote?
Kuna wazee wenye nilifika kuona tu wawili pekee.
Wawili ulifika kuona vizuri. Wao walijua umewaona. Funika vizuri, naona pia inatoka. Sikazamu nasikia uchungu. Inatoka.
Sinatoka tu.
Alafu ndio change. So like unasema ni watu wawili uliona hapo, si ndio? Uliona sura zao vizuri? Hawa watu unafahamu?
Nawajua.
Unawajua? Okay, sawa. So guys, umesikia? Huyu anaitwa Derrick, ni bro wa Willy. He was kidnapped few times ago, sijui ni few moments ama nasema aje, a few weeks ago. So alikuwa amekidnapiwa, hakuwa anajulikana alipokuwa. So we were worried, tulikuwa tunashindwa like huyu jamaa ameenda wapi? Hao watu walikuwa wamemkidnap wameenda wapi? Juu wase hawakuwa wanasema anything, wanataka nini kutoka kwa kwetu ama wanataka nini kutoka kwa familia. Like wao walikidnap na wakanyamaza hivyo, na tulikuwa tunajua whereabouts zao zake ziko wapi na whereabouts zao wote ziko wapi. So actually jana ndo tumempata. So nikaorganize na yeye niweze kumfanyia this interview so that tujue what happened na kulienda vipi. Na kwa sasa I think mshasikia, na amesema kuna watu wawili ambao anawajua sura zao. Hao watu wawili wenye amewajua sura zao, so tutawaanika. That's the thing. The best thing ni kuanika, cause there is a case yenye inaendelea about Willy kwa strangled, na sahii ako hospitali, hajatoka bado. He was to get out of the hospital but hakuweza kutoka. So but atatoka na ako karibu kutoka.
Na the moment anatoka nitaweza kuwaletea. So Derek, mimi ingekuwa the best thing aniambie like hao wasee nini zao ni zipi, sura zao ni zipi, au watu kama nawajua ili niweze kuanika. So guys, hata nyinyi mnaweza nipea an advice. Is it the best thing awaseme majina zao tuweze kuanika pia ama ni vipi? There is a comment hapo chini, andika the comment. If it's yes awaseme, niambia if it's yes awaseme. If it's no asiwaseme, unaweza sema pia ndio asiwaseme hapo chini. So nitachukua your comments guys, na pia we are reporting, tunaenda kureport about this kama amepatikana. Kwanza, kitu ya kwanza, umeenda uka report polisi, umeweza kupatikana?
Yeah, niliripoti.
Umeripoti jana ama leo ama lini?
Leo.
Umeripoti leo. So uliwaambia on what happened na wao walichukulia vipi?
Niliwaambia vile kulikuwa, wakaniambia niende nyumbani nipumzike na watasaka hao wazee.
Watawasaka. So unajua imekuwa that thing ya tutawasaka, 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 tutawasaka na haijawahi happen. Wanasema tutawasaka na haijawahi saka. So mi naona the best thing tunaweza fanya. Okay, pia mimi there is that case yako ilikuwa inaendelea, sikuwa na interfere sana. I was out of it. Umekuja kwako. So kitu ya kwanza uliwaambia watu wenye uliwansura au uliweza kuwatajia au kuwaambia?
Sikuwaambia.
So the best thing tunaweza fanya, tutarudi huko na wewe uambie, wasipochukulia that ni into action kesho ama kesho kutwa, we bring it hapa to the limelight. Sawa? Yeah, so guys, venye mnaona hapa, huyu ni Derek hapa. Sasa yako safe, sasa yako poa, hata kama kuna some injuries kidogo, sasa anaendelea poa. Na guys, nasema tu thanks. Mmeweza in this journey, mmekuwa mkisupport sana, umesaidia sana. Na there is this other guy mwenye anajiita Simon, who is a fake police. Tulifikanga kwake, I think mlionanga that video. Tuliweza kurecover some items and tulipata kwake which were toxic, sijui nasema toxic kama nini ama zilikuwa vipi, they were weapons zilikuwa mbaya, so tuliweza kufika huko tukazipata na zilichukuliwa zikaenda kwa dusted kujua like zilikuwa zake kiukweli ama vipi, juu tulipata hadi panga ilikuwa na some stains za blood, so iliweza kuchukuliwa kwenda kuangaliwa kujua kwenda vipi. So guys, this journey, the whole journey mmeweza kutusaidia sana until this time tumefika hapa. Naona bro wa Willy ameweza kupatikana hapa, anaweza kutusaidia kwa this case, atatoa wasee na I'm sure those guys are connected to Willy's strangle na tutaweza kujua ukweli. So guys, keep on supporting. Kama huja comment, kindly comment hapo tuambie on what to do, na your support itakuwa a very great support. Na pia kumbuka kulike this video and also you can share. Share tu kwa status, weka kwa status yako. I may find a person there na anaweza kunisaidia. Chukua tu link, copy paste, weka kwa status. It doesn't cost anything. Na nitashukuru. Alafu pia go to my social media handles, unaweza kunifollow. Go to Instagram, ni follow Instagram at its_Levin. Alafu enda kwa TikTok its_Levin, enda Facebook Levyne TV, like the page, enda kwa Instagram follow me, enda kwa TikTok follow me, na nitaweza kushukuru. So your last words unaweza sema zipi tukimalizia show?
Kunasema hata hao wazee wa police station, au police wazidi tu kusaka hao wazee waweze kuchukuliwa hatua.
Yeah, so guys, mmesikia chenye amesema, so we'll keep on na nini. So hao wasee wenye ulisema we are doing a video, tunafanya video hapa na utaweza kuniambia ni wasee wa gani na nitawanika hapa. So I think wacha nikutafute kesho before we do that video, tuende kwa police station tujue ni vipi their response ita determine kama utawasema hapa ama itakuwa vipi, sawa?
Yeah.
Yeah, so guys, nashukuru for your time. Thank you for always supporting us. Thank you kwa kuwa our subscriber. Na kama huja subscribe na una view, kindly subscribe. Guza hiyo subscribe button hapo chini. Guza notification. By the way, kuna wenye wamesubscribe na wanawatchingi. Unaona kama umesubscribe, kindly guza hiyo notification bell so that the time na post notification inakuja kwako. Juu unaweza post notification isikukujie, juu YouTube ndio na promote video na sukuma mbele, na through that utaweza kufuatilia this loyalty test tulianza from the beginning na until this time penye imefika, utakuwa unapata a notification najua when tuna proceed. So guys, kuna wale pia wako abroad wangetaka kufanya a loyalty test, kuna namba nimeweka hapo chini, reach me through that number and text kwa WhatsApp uniambie like kwa vipi na tutaweza kufanya maybe ukiwa abroad ama ukiwa Kenya, it's always possible tunaweza ifanya through a phone hata kama hauyuko karibu. So guys, nasema thanks, have a nice time till we meet on another next episode.